Nimekunasa. Hakuna uchacha, hakuna mwanamke gani wa kunizingua. Mimi ndo bado wewe mabalao warembo. Sisimizi hadi kitandani. Ah, hebu tokeni, acha nienjoy chakula changu kitamu. Jamani. Nani?
Ngozi.
Ah, karibu. Ngozi, karibu ndani. Karibu. Ngozi.
Sasa hizi.
Mwanafunzi mwenzangu, naona azidi kung'ara eh?
Habari yako?
Hmm? Sijambo.
Mwenzio nimekuletea chakula. Ndiyo.
Ah, imekuwaje?
Kuna jirani yetu amesherehekea sikukuu ya kuzaliwa kwake.
Naomba unishikie samahani, usikasirike.
Sasa leta nikushikie. Sawa, usijali. Sasa nikaona kuna chakula kingi, nikaamua nikuletee, maana na yeye anaishi hapa karibu, hapo chini kidogo.
Aha. Kweli? Tuone. Asante sana. Hadi umeniletea maji poa. Jamani, huu ni upendo wa hali ya juu. Nashukuru sana.
Asante.
Alafu nikiwa ninajaribu eti nataka kula. Chakula hicho kinisamee. Karibu tuchangie.
Hapana, usijali.
Wewe. Ha. Wali nyama. Ewo. Hiki chakula ni kitamu. Yo.
Acha niondoke. Nimefurahi kukuona.
Mbona haraka sana? Kuna nini?
Ndiyo.
Ngoja kidogo, kwani mbona unapema sana namna hiyo?
Kuna vitu bado natakiwa kumalizia. Niliona tu nikuletee chakula kwanza.
Ah, asante sana. Nashukuru.
Tunaweza kuomba pamoja ikiwa utajali.
Sasa hivi tunaweza omba niki.
Ndiyo. Nimeona hujakumbuka hata kuombea chakula. Mungu Baba uliye mbinguni, nakushukuru kwa kijana wako Ejiofor, tunashukuru kwa unavyomtendea. Asante kwa utukufu wako na ulinzi, na amuru ya kwamba mipango na madhumuni yako juu ya kijana wako huyu yatatimia. Aendane sawa na hatima na mapenzi yako kamili juu ya maisha yake kwa jina la Yesu Kristo, na kila atachokigusa kibadilike kuwa dhahabu na chema kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Bariki chakula hiki na kila kitu kinachohusiana naye.
Amen.
Tunakuomba tukiamini kwa jina lako Yesu Kristo tumeomba. Amen.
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 Asante sana.
Karibu. Kwa heri.
Na unaomba sana. Unanipa chakula kitamu namna hii alafu unaomba sana masaa yote.
Hello?
Ngozi. Sijui maana nimekuwa nikijisikia vibaya hivi kwa muda. Sijui kama unaweza kuja nyumbani kwangu.
Kuna dharura, natumai kila kitu kiko sawa.
Hapana, sio dharura, nimekuwa nikijisikia vibaya, nina hasira, nimekuwa nikipitia wakati ngumu. Sasa sitaki kuendelea kuwa peke yangu. Nimechoka sana kuwa peke yangu hapa.
Muda huu napika, ila nadhani baada ya nusu saa nitakuwa nimemaliza, nitakuja.
Hapo ni sawa. Nitakusubiria, usijali.
Sawa. Kwa heri. Ejiofor. Sawa.
Nimekunasa. Hakuna uchacha, hakuna mwanamke gani wa kunizingua. Mimi ndo bado wewe mabalao warembo. Ngo. Hivi watu mmeniletea mimi?
Ndiyo.
Ah. Ngozi. Ngozi, kiukweli unapenda unavyonijali.
Kuna nini? Vile umesema una tatizo gani?
Basi tukae. Kitandani hutaki kukaa?
Hapana.
Ngo, ona. Nakuhitaji. Ngo, nakutaka.
Hapana, hapana. Ejiofor, hapana.
Sasa kwa nini umekuwa ukiniletea chakula? Si kwa sababu wewe ulitaka ni...
Hapana, hapana, Ejiofor. Hii sio sababu iliyonituma mimi kukuletea chakula. Sikuletei chakula eti sababu kuna nachokihitaji, hasa hiki ambacho nakifikiria. Mimi ni Mkristo aliyebatizwa na siamini katika ngono kabla ya ndoa. Hata kidogo. Nina imani kwamba watu wanapaswa kusubiri hadi wafunge ndoa. Sawa? Angalia. Haya yote ni yako.
Lakini isiwe hivi, si muda huu.
Mbona sikuelewi?
Ina maana unahitaji kupewa, si kuchukua. Nitoa kwa sababu najali, si njia ya kujiuza.
Tafadhali usikasirike. Naomba ngoo nisamehe. Nakuomba, nami si mwanaume wa hivi. Sijui kitu gani kimenitokea, samahani. Bado utakuwa rafiki yangu?
Urafiki upo. Na tusahau haya yote yaliyotokea. Acha niondoke, kwaheri.
Kwani huyu naye anajikuta nani? Kwani haya mambo gani haya mambo gani haya yananiletea? Usilete za kiwake mimi. Mimi ukiniletea vyakula hivi nitakutakataa. Usije unajipendekeza pendekeza tu. Nitakubadilikia. Hanijui vizuri eti haya yote ni ya kwako. Sasa nipe sasa nikuchumu. Sasa nipe wewe unaniambia haya yote ni ya kwako. Mambo gani hayo? Haya yote ni ya kwako. Sasa si unipe sasa nive. Sasa mimi nafanyaje hapa?